Majina naitwa Denzel Musumba. I'm a Kenyan journalist na niko hapa maeneo ya Marekani. Leo tuko kwa Kaka Bandio, mzee wa changamoto. That's Columbia in Maryland. And tumemaliza kipindi sasa hivi, so it was so great. Karibuni, thank you.
Na tupe kidogo historia yako kikazi. Wewe kama mwandishi umekuwa ukifanya kwa muda gani? Ulianzia wapi pengine nchini Kenya, hapa Tanzania na nchini Kenya najua ulikuwa Tanzania, ulikuwa Uganda. Kabla ya kufika Marekani ulifanya kazi katika radio gani hasa?
Wow, it's a long story. Tumeanzia mbali. Mimi kwanza utangazaji nimesomea kule Uganda, maeneo ya Kampala. There's one of the best colleges, private college inaitwa UMCAT, United Media Consultants and Training. It's just a school of mass communication. Kwa hivyo nimesomea kule na pia baadaye nikakwenda Tanzania, Dar es Salaam for internship miezi kama 6 hivi.
Na ulikuwa wapi Dar es Salaam?
Nilikuwa pale East Africa TV pale, lakini kidogo kidogo baadaye nikatoka pale nikarudi pale panaitwa Kenya, taifa letu la Kenya.
Naam.
Ile kazi rasmi kusema kwamba ndio nimeanza ni West FM Bungoma, ambapo nimefanya utangazaji vipindi mbalimbali, masuala ya HIV, stroke AIDS, kufunza watu jinsi ya kuishi na virusi, vijana, swala la abstinence. Kwa hivyo pale nimefanya kipindi cha reggae kilikuwa kinaitwa Jalove, ambacho kidogo kilikuja kikakuwa maarufu sana. Baadaye pia nilikuwa nafanya sports na show ya vijana.
Na ni kipindi gani ambacho ulivutiwa nacho zaidi katika vipindi vyote ulivyofanya pale?
Kwa kweli I think mimi napenda kazi yangu yote.
Okay.
Hiyo kipindi ya kuelimisha watu kama hiyo mfano ya ugonjwa wa ukimwi, nilikuja nikafanya vizuri sana, kutembea vijijini pale mashinani, maeneo ya kwetu Teso, maeneo ya Bungoma, Migori, Suba, Nakuru, Naivasha. Kwa hivyo tumefanya kazi na like community work. Na pia kipindi cha reggae napenda sana, na najua pia unapenda reggae. Na zaidi ya yote kukuza talanta, the East African community.
Ni kweli.
Imecheza sana mziki wa Afrika ya Mashariki, kuwahoji wasanii, kuenda pale kwenye tamasha, kwenye road shows.
Na kutoka Kenya, Uganda, Tanzania mpaka Marekani. Na sasa tuko ndani ya East Africa Radio USA. Tueleze kidogo ni vipi ulifikiria kuhusu East Africa USA? Ulipatapataje hii idea ya kuwa na East Africa Radio USA?
Kaka Bandio, kwanza sijamalizia.
Aha.
Kutoka West FM nikakwenda Radio Simba, kwa sasa kinatambulika kama Radio, actually Radio Maisha, ambayo inamilikiwa na Standard Media Group, ilikuja ikanunuliwa na hiyo kampuni. Pale nimefanya breakfast show na dada mmoja anaitwa Lindo Riaso, sasa hivi yuko QFM, msanii yani mtangazaji mahiri sana. Baadaye baada ya kununuliwa kwa Radio Simba, basi nikaingia Radio Umoja pale Baricho Road, Nairobi. Kutoka hapo sasa mwaka 2009, mwezi kama wa 10 ndio nikaja Marekani, New York, hapo Brooklyn. Kukosa microphone, unajua unabaki unaona umeduaa, unashindwa, siwezi nikakaa bila utangazaji, bila kuwa na wafuasi, bila kuzungumza na watu. Mwaka 2010 tarehe 21 East Africa Radio ikakuja.
Ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa
Tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka 2010.
mwaka 2000. Ni vipi ulifikia hatua ya kuanzisha East Africa Radio, na ulipokuwa unafikiria kuanzisha East Africa Radio ni yapi ambayo yalikuwa ama ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafikiria kwamba vinaweza vikawa kikwazo kwa wewe kuendelea na kufanikiwa katika East Africa Radio USA?
Kwanza Bandio, baada ya kuja hapa Marekani kuna swala hili la watu wetu wale tunasema kama diasporans, wale wametoka labda Tanzania, Uganda, tumetoka kule Afrika kuja huku, tunabaki labda hatujui ni nini kinachoendelea kule nyumbani. Hapa Marekani unasikia hata mziki wa Kiafrika kusikiza inakuwa vigumu, hip hop na nini hapo. Kwa hivyo nikaona kuna kitu watu wetu kutoka barani ya Afrika haswa watu wa Afrika ya Mashariki wanaoishi Marekani ama diaspora, kuna kitu wanakikosa. Nikaja na East Africa Radio ili kujaribu kuleta to reconnect pale nyumbani Wakenya walioko kule, wana Afrika Mashariki na wale walioko diaspora, kuwajuza ni nini inaendelea hapa diaspora, ili watu wetu nyumbani wapate kujua mziki gani unavuma kule, ni akina nani, viongozi wa gani pale ambao labda wanafanya nini, wanaharakati wa gani. Kwa hivyo nikaja na kituo hiki like to reconnect, kurudisha watu nyumbani, kama ni mziki wapate mziki wa nyumbani, maswala kama ni politics, ni nini kinaendelea. So the main reason as to why East Africa ipo ni kujaribu kuleta watu pamoja, Kutuunganisha kama the East African Community na Waafrika kwa jumla na kujadili matatizo yetu na kutafuta suluhu, like the solutions.
Na nini ulikuwa uoga wako? Kuna kipindi wakati unafikiria kuanzisha, ulifika sehemu ukasema kwamba labda inaweza isi work out, na kulikuwa kuna tatizo, kulikuwa kuna uoga wowote ndani ya moyo wako kusema kwamba nataka nianzishe hiki lakini should I start, should I stop? Ulikuwa na hesitate?
Yeah, tatizo obvious, first of all ni financial status.
Okay.
Kama una hela inakuwa ngumu sana.
Na ni vipi uliweza kukabiliana na hilo?
Tumeanzia padogo sana. Unajua Marekani pia kuna technology, usije ukakaa tu ukailalia, but if you know very well unaweza ukafanya research, ukajaribu tu whatever small resources unakuwa nazo unaweza ukatumia vizuri, baadaye ikakupeleka mbali. Kwa hivyo mimi nimeanzia na kuna services kama hiyo unaifahamu, Blog Talk, nimeanzia pale nikajaribu kukuza. In fact hata mashabiki nashangaa leo hii nimekujua Bandio, nimemjua Bushatri, nimewajua watu wengi, lakini mimi nimeanza kipindi nimewapa watu kama wawili nambari ya kusikiza. Maanake hiyo technology unaweza ukasikiza kwenye simu,
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kipindi hiki kinarushwa kupitia simu tu ama?
kinarushwa online kwenye internet, na pia unaweza ukaisikiza kwenye simu. Kwa hivyo ukipiga simu kuna nambari hapo, ukiipiga
Na unaposema online unamaanisha kuna Skype, kuna website, kuna
kuna bado unakuja kwenye Skype. Yaani unaweza ukaisikiza kwenye Skype, unaisikiza kwenye website, I mean online unapata link, na pia unaipata kwenye simu. Na unajua hapa Marekani almost everybody is yuko kwenye unlimited plan. Kwa hivyo hamna ile swala la ada la ziada, sijui malipo kama kwetu pale. So people obvious can listen hata kama ni usiku nzima, masaa 24. Kwa hivyo nikaanza pale, nikaona kama kuna nafasi watu wanaweza wakasikiza bila malipo, then it's good. So hapo ndio tukaanzia.
Na sasa lengo hasa unafanya vipindi vya namna gani? Kwa sababu kuna wanaofikiri kwamba kwa sababu ni online ina maana unakaa tu na kuzungumza, huwa unaalika watu kushirikiana nao katika vipindi, ama huwa unakwenda katika matamasha. Ni vipi hasa japo kwa ufupi tu?
Kwa haraka zaidi nitakwambia kwamba tamasha tunakwenda, tunatangaza live kama tumekuwepo Boston pale kwenye conference za Wakenya, tumekuwepo kwenye sherehe Las Vegas ya Mtanzania fulani, tumekuwepo kwenye Rugby Sevens tulikuwa tunatangaza tamasha, tunakwenda kule na tunatangaza live. Na ukija pia kuna wale watu wetu wanasikiza and they want to participate, wanapiga simu via Skype, unajua ni bure, kutoka labda mataifa mengine, mfano Middle East, maeneo ya kule Europa. Kwa hivyo watu wanabaki wanachangia. Na ikija katika swala la vipindi, tunaguzia maswala ya kila siku. Kama barani Afrika, Tanzania, Uganda, Kenya, unafahamu kwamba swala la kisiasa, ukizingatia swala la elimu, bado leadership itakuwepo. Ukizungumzia swala la ukulima, bado ni uongozi. Swala la umaskini, kila mtu analaumu uongozi. Kwa hivyo political side tunaguzia. So masuala ya siasa, tunaguzia masuala ya jamii, life in America, maisha iko vipi ukilinganisha na kule barani Afrika. Umekuja hapa, tofauti ni nini? Mila gani ambazo labda bado tunafata na ama zile mila ambazo zimetupotosha. Pengine tumekuja hapa tumeiga mila za hapa, tumesahau mila zetu. So tunajaribu kuzungumza, mfano Wakenya wengi sio tu wa Kenya, samahani, kuna baadhi ya watu wamekuwepo hapo, umesikia kesi kwamba oh, Mkenya fulani kauawa. Mwaka jana tumewapoteza watu wengi sana, karibu ya watu 9. Sababu juzi juzi dada moja ameuawa kule Minnesota. Nafahamu kuna Mtanzania siku alikuja kumuua nduguye.
Ndio.
So kuna hizi ni suala ambazo tunajaribu kuleta on board, tuzungumze, tutafute suluhu.
Swala la teknolojia limesababisha ama niseme limesababisha redio kuweko nyingi, na najua kuna redio nyingi sana hapa ambazo sasa hivi ziko online. Upi ushirikiano wa East Africa Radio USA na redio nyingine za Afrika Mashariki ndani na nje ya Marekani?
Wow. Hiyo ni swala nzuri, very good question. Na tunashirikiana na vituo mbalimbali. Kama unavyofahamu wewe kama mwandishi wa habari unafahamu kwamba huwezi ukafanya chochote, yani uandishi wa habari peke yako. Hata ukiangalia kwenye blogs, ukitazama hata CNN, au utapata labda kuna taarifa fulani imetolewa kwa pengine kutoka kwa Associated Press, labda imetolewa kwenye Voice of America. So unabaki mnafanya kazi pamoja. Kwa sasa sisi tunajaribu kushirikiana, sio sababu ati tuko kwenye competition. Kunajua kuna vituo vingi, kuna kile ambacho labda kituo fulani inaweza ika offer na sisi hatuwezi. Mfano sasa hivi hatujaimarika zaidi, but we are coming up. Tunafanya kazi na Sauti ya America, Voice of America kwa taarifa. Alafu pia tunafanya na Radio Umoja wa Mataifa, United Nations Swahili Service, ili kupata kuwapa watu taarifa. Maanake unajua hizi vipindi zinarushwa wapi?
Kule Afrika peke yake.
No.
Lakini sisi sote lazima tujue ni nini kinachoendelea duniani. Ndio maana tunashirikiana nao. Kuna vituo vingine, mfano Radio Maisha, wakati mwingine tunawasiliana nao, wanatusaidia vipindi. Kuna watu kama vituo ambazo labda sisi husikiza Pride FM na nini, tunabaki tunapata mada, tunaelimika na tunachangiana kimawazo.
Tuelekee mwaka 2012, kama tunavyotambua kuna uchaguzi mkuu unakuja nchini Kenya. Kama chombo cha habari moja, mmejinoa vipi kuhakikisha kwamba mnaelimisha vya kutosha wananchi wa Kenya kuhusiana na uchaguzi ujao? Na wewe kama mwana diaspora sasa, kulingana na mabadiliko yaliyotoka katika katiba, unatumia vipi mabadiliko haya katika kusaidia kuleta mabadiliko ndani ya Kenya, wewe na Wakenya wengine walioko hapa?
Kwanza Bandio, ni kueleze kwamba Wakenya walioko hapa diaspora, mfano hapa Marekani, karibu wote wana tamaa ya kurudi Kenya. Ninawajua watu ambao wamesafiri, wameamua kuachana na maisha ya Marekani ili warudi wajenge nchi yao. Na kama unavyojua, baada ya ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008 kule katika taifa la Kenya, swala la ICC hiyo hapo watu kidogo bado wanafuatilia. Mwaka 2012 ni mwaka wa uchaguzi katika taifa la Kenya. Kidogo hatutaki kurudia kile ambacho tuliona, kile ambacho kidogo imeweka watu wengine taabani, wengine wamekuwa walemavu, wengine hawana, mpaka sasa hivi bado tuko na wakimbizi wa ndani kwa ndani. So sisi kama East Africa Radio, kitu cha kwanza tuko wazi, hatuko kwamba tunaegemea upande mmoja, hata kama tunajua kwamba we have a political stand ya mfano kama mimi labda kuna chama labda naunga mkono, lakini ikija katika swala la utangazaji, swala la kuhudumia watu, tunahakikisha kwamba tuko straight. Yani tunahakikisha kwamba tunafanya kile ambacho kinawafikia watu wote na kisije kikaleta labda tena swala la ukabila, swala la kutengana. Tunajaribu kuwaleta watu wote. Mfano tumekuwa na mahojiano mbalimbali, tumewaleta wanasiasa wengi kutoka nchini Kenya, tumejaribu kuwaleta wanasiasa kufuatilia uchaguzi wa Tanzania, kuona kwamba tunajifunza nini. Uchaguzi wa Zambia ambao umemalizika juzi, tumejifunza mengi na tunajaribu kujadiliana ili tuwe na at least a very strong solution mwaka 2012 ili nchi yetu iweze kuendelea mbele. Na pia ukizingatia hapa diaspora, tunajaribu kuangazia ni nani kiongozi mzuri. Tunajaribu kuwaleta on board, kuwafanya ya mahojiano, tusikie kabla wanarudi pale kusimama Kenya. Je, wanatosha ama hawatoshi? Sera gani ambazo wanapeleka on board ama pale kwa kupeleka mashinani.
Na vipi kuhusu watu walio ndani ya diaspora na wanakwenda kugombea sasa nchini Kenya?
Mimi mmoja wao, mimi pia mimi nawania kiti cha ubunge kule katika jimbo la Teso Kusini, kwa sasa inajulikana kama Amagoro, lakini katiba mpya imeleta maeneo mengine 80. Kwa hivyo eneo langu ni mmoja zile ambazo zitakuwa zinagawanywa. Kwa hivyo mimi nitakuwepo pale Teso South, na kuna baadhi ya viongozi wengi wanasimama, na sisi kwa sasa tunafanya kazi pamoja, tunajaribu kuwasiliana, kushauriana ili tukuje na kitu kama solution ya zile matatizo za nchi yetu, na pia tuweze kusaidiana.
Na mnapanga kufanya debate yoyote kupitia East Africa Radio?
Tamaa kando. Debate hizo tumefanya tayari na bado tunaendelea kufanya, isipokuwa haijashika moto sana. Kwa hivyo mwakani pengine mwezi wa kwanza najua itakuwepo, maanake wengi wetu tutakuwa tumerudi nyumbani, tutakuwepo kwenye runinga, tutakuwepo kwenye vituo vya redio, tutakuwa yani pale kwenye town hall meetings, tutakuwa tuko tayari. Mimi mwenyewe niko tayari kufanya mahojiano na yeyote yule. Na pia tunajaribu kumaliza ile siasa ya matusi.
Na wito
Oh, Bandio ndio sijui amefanya nini, oh sijui mtu fulani ana mke, mtu fulani sijui uko vipi. Hapana, let's debate on issues. Tuangalie sera za mtu. Kama kweli huyu mtu ana sera nzuri, basi tumpe kura. Kama hana, basi inakuwa hivyo. Tusije tukakosana eti sababu ya vitu ambazo haziwezi kusaidia jamii. Tuangalie sera kwanza, tutafute the solutions to our problems.
wako mwisho kwa watu wote wa jamii ambao wanazungumza Kiswahili ndani na nje ya East Africa, kuhusiana na East Africa Radio USA.
Watu waendelee kusikiliza East Africa Radio USA, na kidogo pia tukuze Kiswahili. Manake wengine wamekuja hapa wiki moja, anafika Marekani, kesho unasikia na twang, hajui Kiswahili hata amesahau. Hapana. Kiswahili kama mfano Kenya sasa hivi ni lugha ya pili, lugha rasmi. Tuko na lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo Mimi nawapenda wote, Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Hivi karibuni Mungu akipenda tutapata Sudan Kusini. Hata ningependa hata Somalia ije ndani, maanake hiyo eneo lote linataka amani.
Shukrani sana Denzel.
Mi ndio nashukuru zaidi, nawapenda wote. Unaweza ukatembelea tovuti www.eastafricaradiousa.com, na kama unataka kuangazia ni yapi Denzel anapeleka Teso Kusini, ingia kwenye tovuti tesosouth.com. Nawapenda wote.
Shukran.